Ni kuhusiana na kujitoa uhai kwa afisa mmoja ambaye anafahamika kama Charles Mutua ambaye ni wa kutoka kituo hiki cha polisi cha bandari ya Mombasa au ukipenda Port Police. Na ni hapo wanasema kwamba aliweza kufika katika mwendo wa saa 4 alafu kisha akaendelea na shughuli zake za siku kama afisa yeyote wa kitengo cha polisi, lakini alipoelekea msalani mwendo wa saa 10:11 pale ndipo alienda katika eneo la msalani na kuweza kujitoa uhai. Na kufikia sasa uchunguzi unaendelea. Familia imekuwa ikifanya kazi karibu na maafisa wa polisi, na ndiposa afisa mkuu mtendaji wa shirika wa tume ya kutoa huduma kwa polisi Bwana Joseph Onyango alikuwa hapa kuja kujua chanzo ni nini na uchunguzi umeweza kufikia wapi. Na kufikia sasa familia imeweza kusema kwamba wameweza kuridhishwa na zile juhudi ambazo zimefanywa na maafisa wa polisi kutoka eneo hili pamoja na maafisa wengine ambao wanahusika kuweza kutegua ni kipi ambacho kiliweza kufanyika. Kando na hilo, pia wameweza kumtaja marehemu kama mmoja wa maafisa wa polisi ambao walikuwa wanajituma kwa kazi yake, alikuwa mpole na pia mpenda watu, lakini hawawezi kufahamu ni nini chanzo hasa cha yeye kuweza kujitoa uhai. Lakini wanasema kwamba kwa sasa idara ya polisi itaenda kujikakamua na kuona kwamba visa hivi vimeweza kupunguka. Kwa nini wataenda kufanya hivi? Kwa wanasema kwamba visa hivi vimeongezeka, na sasa baadhi ya mambo tu ambayo Nimrod kitengo cha polisi wanalenga ni kuweza kuhakikisha kwamba endapo maafisa wa polisi wataruhusiwa sasa kuweza kuishi na familia zao nyumbani, basi wataweza kutangamana na familia na yale matatizo madogo madogo ya kinyumbani yataweza kutatuliwa, pamoja na kuwa na ushirikiano wa karibu. Iwapo kuna afisa yeyote ambaye yupo na matatizo kazini, basi anaweza kuyasema, pamoja na kuweza kupokea mafunzo ya kila mara ili kuona kwamba matatizo haya na zile changamoto ambazo zipo katika mazingira yao ya kazi kila siku yameweza kutatuliwa. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo waliweza kuzungumzia, lakini kando na hayo.